Naam, barabara kabisa ndugu msikizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV. Karibu sana kwenye taarifa zetu za habari katika siku ya leo. Kama ni mara ya kwanza kabisa umefika ndani ya chaneli hii inaitwa ni Muteba TV, endelea kusubscribe, like, comment, endeshe kwa watu wengine, utazidi kupata habari zaidi kutoka hapa chaneli ya Muteba TV. Mimi naitwa ni Muteba. Karibu sana kwenye taarifa zetu za habari. Leo tuna habari ambazo tumekuandalia katika siku ya leo. Waasi wa M23 au AFC M23 wamekamatwa huko bonde ya Ruzizi. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV, karibu sana kwenye taarifa zetu za habari. Na habari zingine ambazo tunazo katika siku ya leo, wabunge wote wa Fizi wakutana mjini Uvira na kuweza kujadiliana kila ambacho kinachoendelea. Na kwenye mashamba ya vita, vita bado inaendelea huko maeneo za Walikale na huko kwingine Ituri. Droni za FARDC bado zinazidi kusambua waasi wa M23. Karibu sana ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV. Kama ni mara ya kwanza kabisa umefika, endelea kujabone, endelea kusubscribe, like, comment, endeshea kwa watu wengine, utazidi kupata habari zaidi kutoka hapa chaneli ya Muteba TV. Karibu sana. Na habari ambazo tunazo katika siku ya leo ni ya kwamba waasi wa M23 karibuni watatu wamekamatwa huko kwenye bonde ya mto wa Ruzizi. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, walivyoojiwa wameweza kusema mambo mengi sana, wakasema kwamba wao wameshindwa vita, wamepigwa sana, pia wamekimbia. Na baada ya kukimbia walikuwa ni watatu, lakini wameweza kutana na mkongomani ambaye aliwaongoza eti waelekee Uvira, ndipo wazalendo wakawakamata wote, na yule mkongomani na wale wa M23 au AFC M23 ni wanajeshi ambao wanajulikana kama vile Twirwaneho. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV, na walivyokamatwa huko Makageregere, ndugu msikilizaji, ikawa ni hatari sana. Wameweza kuhojiwa na wamesema mengi sana kwamba kwenye uwanja wa vita hali ilikuwa ni ngumu, lakini na ndio maana wamefanya nini, na ndio maana wameanza hapo ili wafate njia ya kwenda Uvira. Na wakifika Uvira, wana ndugu zao wakadai kwamba watakwenda Burundi. Sasa walivyoojiwa ikaonekana kwamba Burundi sio kwao, Burundi sio kwao na Uvira sio kwao pia. Sio kwao pia, wao ni Wanyarwanda ambao wametoka Rwanda. Kwa hiyo tutakwenda kusikiliza kile ambacho wameweza kukizungumza kupitia channel yako bora zaidi ya Muteba TV, na habari zingine utakwenda kuzipata hapa. Usisahau kujabone, usisahau kusubscribe na kulike na kucomment kwenye channel yako ya Muteba TV. Utazidi kupata habari zaidi kutoka hapa channel ya Muteba TV. Hebu tutazame video hizi zao, tutakuja kurejea kwenye taarifa zetu zingine zinazoendelea. Usibanduke kwenye channel yako ya Muteba TV. Channel yako ya Muteba TV, hebu tazama, tutakuja kurejea kwenye taarifa zetu zingine.
Wa UPLC bar FPLC, Union des Patriotes pour la Libération du Congo, inaongozwa na Mfalme General Nyerere Bunana Egle.
Kiongozi wa IPLC, tunaona karibu yako kuna wafungwa watatu ambao mumewashika. Tungependelea kujua ni wanani.
Ndio, asante kwa ulizo. Hao watu tunao hapa mbele yetu hapa ni wa M23, Watugwaneo, yote ile majina ni yao. Wameshikwa na komanda brigade wetu wa Runingu, ndio huyo mbele yangu hapa. Na hao watu kisha wameshikwa, wameshikwa mu strategie wala mukazi ya maeneo yenye tunatumika sisi wao tunaongoza, na wameshikwa na saa za kazi, wakati wasoda wetu wameingia katika kazi, waanze tafuta kisoko na kufanya security. Wakati wametembea katika mahali fulani fulani, ni hapo wamekuta hao watu katika mahali sikojulikana, ndio wakawashika. Na wakati wakawashika, nasema huyu mnaona hapa, wakati tumemuuliza viulizo fulani fulani, anaonesha kama yeye ni Mushi, lakini mama yake ni Munyingi. Na hawa wawili ndio wanajitambulisha kama ni wa Twirwaneho, lakini hao walikuwa katika vita. Kwa vita zao wamechoka, wametafuta wakimbie. Wakati wamekimbia, wakimbilia kwa huyu ndugu hapa. Sasa huyu ndugu amekimbilia awasaidie kuwaongoza na kuwafikisha Uvira. Na Hapo Uvira huko naenda, wana ndugu hao wawili, wana ndugu zao mwenyewe na wachunga kule Uvira. Sasa wamepana namba ya simu kwa wasiliane mahali wako naenda, wako natembea juu wafikirie kwa huyo ndugu yao Uvira. Sasa waaskari wetu kwa ile kazi wako nafanya katika Plaine de la Ruzizi, mnajua kwanza IPLC yenyewe ndio inaongoza route nationale numero 5 kwa kufanya kazi ya security. Wanatembea mwa plateau na mwa plateau. Ni hapo wako wanatembea kufanya kazi, ndio wanafikiria kupana hao watu wawili hapa na huyu anayeongoza kikosi wa kuwabeba mpaka Uvira.
Sasa kiongozi, baada ya kuwashika yapata kama wiki mbili hivi, mmeshika wengine maeneo ambayo mnaongoza kwa kuendesha operesheni zenu, mnatumikisha mbinu gani ama strategy gani kwa kuwagundua sehemu ambako wanakuwa wakijificha?
Ndio nirudie nyuma kidogo kwa kisi nimesema hao wawili ni Wanyarwanda. Wakati tumewahoji wamesema wao ni Wanyarwanda. Na mbinu tunatumikisha sisi ni waskari. Na waskari wana mbinu nyingi, wana strategy nyingi. Waskari tunao wanaoongozwa na ndugu hapa, hawalali usiku na mchana, wanatumika. Na kutumika yao ni siri yetu ya kazi, hatuwezi kuonyesha mbinu gani tunatumikisha, lakini tunatumikisha mbinu ya kiaskari ya usiku na mchana, hatulale. Katika Mwai Plateau na Haut Plateau hatutembei, hatulali kabisa. Usiku wako katika pori wanazunguka, mchana wako katika pori wanazunguruka kwa kutafuta adui mahali popote atatokezea. Ni hapo wametembea usiku na mchana, ni hapo wamekuta wanaingiza wana wa ambiskade katika kazi zao walikuwa wanafanya.
Ndio tungependelea kujua baada ya kuwashika mnapanga namna gani ili kwamba viongozi wa FARDC wapate kuwashika ama kuwapeleka kwenye vyombo vya sheria kama inavyostahili.
Ndiyo, sisi kama kikundi kinaoongozwa na Mfalme General Nyerere hatufunge mtu na hatuna prison ya kufungia watu, lakini hawa ni waadui na sisi wazalendo tuko wa collaborateur direct wa FARDC, wao wanatufanyia security yetu ya Kongo. Sasa tukikamata watu kama hawa tunawaongoza mara moja, tunawaua kwenye sekteri ya Uvira. Sekteri wakishafika kwenye sekteri, ni hapo sekteri itajua nini itafanya ajili ya hawa watu, lakini baadaye kuwapana kule tunafuatilia tujue wale watu wametembea kivipi, eske wameachiliwa, eske wamewaongoza kwenye nchi yao wametoka. Hii kazi sasa ya sekteri itafanya ile kazi. Sisi tumefanya kazi yetu kama wazalendo ya kuchunga raia na watu na mali yao na kuchunga adui asikuye kuvamia. Ni hapo tumewashika kwa ile njia.
Labda una ujumbe wa mwisho kwa viongozi pia kwa raia ambao mna walindia usalama?
Ndiyo ujumbe sisi kama wazalendo tunaoongozwa na General Nyerere katika route nationale numero 5 tuko na kazi nyingi ya kufanya, na ile kazi nyingi ya kufanya tunayo. Tunaomba kwanza kwa gouvernement yetu ya Kongo, tunaomba watusaidie, tunaomba appui ikuwe appui muhali zozote juu sécurité tuitumike na roho moja, tuitumike na upendo. Kama wanatusaidia kwa ile collaboration nzuri tunayo na gouvernement yetu, ile kazi tutaitumika vizuri na itaendeka vizuri. Ya kwanza ile. Ya pili, sécurité hailombe sisi tu wazalendo, na mtu yoyote hata kwe mama hata kwe mtoto anapaswa kutusaidia ku sécurité. Ndio maana tunaomba yeyote raia akiona mtu mubaya wala akiona mtu anamshakia mfamie vizuri, tunamwomba mara moja akimbie kwenye vituo vya sécurité kama wazalendo, kama polisi, kama FARDC, wakuje wakaanonse ile message, na sisi kama wazalendo tukimbie tufanye kazi ile mara moja, ajili tuokoe pamoja mwingine wetu. Ni ile tunaleta ujumbe kwa raia nayo watusaidie kwa ile kazi.
Ndio tungependelea kuwaoji kidogo ili wapate kutuambia wamefika mikononi mwenu namna gani. Labda kuna mmoja wapo anaweza akazungumza.
Ndio tutamlomba, kuna yeye ni kama yeye aliongoza kikundi atazungumza akifika mbele, lakini tutamlomba hao watu wawili wao ndio watazungumza kidogo.
Labda wangezungumza kwa sauti. Jambo, unaweza ajitambulisha?
Jambo sana.
Unaitwa Ndaisaba David, wewe unafika mikononi mwa wazalendo namna gani?
Ndaisaba David. Sie tulikuwa huko kwa kazi ya Gumino pamoja na wazalendo.
Pandisha sauti.
Sie tulikuwa huko juu kwa kazi ya Gumino, tulikuwa wanajeshi.
Kazi ya Gumino.
Ndio. Ndio sasa tukasikia tumechoka na hiyo kazi. Tukakuja tukitafuta njia ili tufikie Uvira tuone kama tunaweza pata njia ya kwenda Burundi ili juu ya kuchoka na kazi.
Nyinyi ni Warundi ama nyinyi ni wa sehemu gani?
Sisi ni Wanyamulenge wa huko Kajembwe.
Mnaishi wapi?
Tulikuwa tunaishi Kajembwe, lakini mahali tulikuwa tunafanyia kazi huko mahali tunaitwa Murunyoya.
Pandisha sauti kidogo.
Mahali tulikuwa tunaishi kwa leo inaitwa Murunyoya.
So kwa nini mmependelea kwenda Burundi wakati nyinyi ni wa raia wa huko huko milimani? Mmependa kukimbia sehemu ambako mnaishi mwende Burundi kwa nini?
Ndio baba, tulikuwa tunaogopa, tumeshindwa na kazi kwa juu inatutesa sana, tukaona hatuwezi sana tena kufanya hiyo kazi.
Kwa kujikuta hapa mlipo, nani amewaelekeza kwa kufika sehemu ambako wamewakamatia?
Ni ndugu hapa Akili ndio ametufikisha huko.
Aha, mmejuana naye namna gani?
Na yeye tumejuana juzi juzi, ndio tukamwomba njia tuone kama anaweza tufikisha huko Uvira, tuone kama tunaweza pata hiyo usaidizi, tupate amani kwa hiyo kazi ya ujeshi imetushinda.
Umesema nyinyi ni wa kundi gani tena? Mlikuwa na jeshi wa kundi gani?
Ya Gumini.
Naam, ndugu msikilizaji, nafikiri umeona na kusikia kile ambacho kimeendelea huko kabisa kwenye uwanja wa vita, lakini pia tuwape ongera sana wazalendo kwa kazi nzuri ambazo mnazozidi kuzifanya kwenye uwanja wa vita na kukamata hawa maadui na kuwapeleka mikononi salama kwa FARDC. Kazi nzuri sana ambazo mumezidi kuzifanya. Lakini pia tuwape tuweze kuambia wakongomani wote ambao wanaojitolea kumuonesha adui njia. Unapokamata adui kama yule au unapoona watu kama hao, unahakikisha kwamba ni M23, unawaongoza njia ili waende Uvira kufanya nini? Unajua wanawatuma ni wafanya siasa au ni watu wa aina gani? Unaweza kumuonesha njia, mwishoni akakuua. Kwa hiyo tuwe ange sana wakongomani ambao mnapatikana hapo kwenye uwanja wa vita na wakongomani ambao wako sehemu zote. Tuwe ange, unapompokea mtu uwe makini mno ya kwamba huyu mtu nimempokea, je, ni adui? Na umehakikisha kwamba ni adui, anakuambia ndugu yangu nimeshindwa vita, na kama nimeshindwa vita niongoze nifike Uvira, na unaona ni M23 na unaona kabisa ni adui, lakini unamuongoza tu. Wakongomani wa hivi ukimkamata hivyo, wote ni kukamatwa, wote ni kutupwa ndani, wote ni M23, kwa sababu unapoongoza M23 kwamba waende Uvira, na unajua vita yao yote wao wanapambanaga tu wafike Uvira, ndio nguvu zao, ndio kila ambacho wanachokitaka. Sasa wewe unakuja kukimbilia kwamba ngoja niwapeleke, ngoja nifanye hivi, sio vizuri kabisa, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV. Na ukiwaona tena maadui kama hao, unaona viongozi hao wameweza kutoa namba zao za simu, wapigie simu viongozi wako wa mji. Wewe ambaye unaishi Kageregere, unaishi Maoplato, unaishi wapi, ukiona adui piga telefone kwa namba hizo ambazo wameshazitoa, sema adui iko hapa, waje wamkamate. Sio kumuongoza njia kwamba aende Uvira. Unajua ametumwa, ni mwanasiasa. Ni mwanasiasa. Kwa hiyo tusirudie tena kufanya makosa kama haya kwa kila mkongomani popote unapotufuatilia kwenye channel yako bora zaidi ya Muteba TV. Au umeona adui kama hao, rekodi. Usikuwe mzembe mzembe, rekodi hao waoji na namba zetu za simu hapo, tupigie kama channel ya Muteba TV au tutumie hizo video na tutafikisha moja kwa moja kwa uongozi ambao unaojulikana. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, tunachana hizo habari, tunaenda kwa habari zingine zinazopatikana pale kwenye zone ya Fizi. Wabunge wote, tunaposema wabunge ni badepite bote ba zone ya Fizi, manake ni wabembe. Wabembe wote ambao ni madepite wameweza kukutanana kwenye kikao kikubwa mno ambacho cha kujadiliana namna gani ya kutengeneza barabara zetu za zone ya Fizi. Tumeona barabara zone ya Fizi hakuna goudron au hakuna lami popote pale, hakuna, ni vumbi, barabara inaharibika mno. Kwa hiyo wabunge hawa wameweza kukutanana namna gani ya kuendeleza zone ya Fizi, sababu zone ya Fizi ipo nyuma sana kimaendeleo, kinjia hamna, hata umeme unasumbua. Kwa hiyo wabunge, kazi yenu mnafikiri mmeimaliza jana na kuhakikisha kwamba Uvira, Haut Plateau huko Fizi kuweze kuingia lami au goudron na kutengeneza barabara. Angalia kutoka tu Uvira kwenda Baraka, watu wanatembea siku mzima kwa sababu hakuna njia, fasi ndogo tu kama 90 km watu wanakawia njia. Mupige lami hapo kote au goudron hapo kote, zone ya Fizi ingae na kwenda Kalemi, mambo ya kwende vizuri. Hebu tutazame wabunge wetu ambao wameweza kuzungumza kwenye bunge lao la watoto wa Fizi. Lakini pia walishirikiana na wengine maeneo za Uvira. Tutakuja kurejea kwenye taarifa zetu zingine za habari.
Ndiyo mheshimiwa, Tumetoka kumaliza mkutano pamoja kama vile wanabunge wachaguliwa wa Fizi, tunaweza kutambua nini kuzingatia baada ya mkutano wenu huu ambao upo katika hali sambamba ya kurejea vile vile kwa vikao vya bunge?
Ndiyo, sisi ni wanabunge wa tarafa la Fizi wachaguliwa ambao tunaunda mseto wetu na ni familia, na sherti familia inakutanana kwa kujifunza kipi cha kuendesha familia yake. Kama vile wanabunge ni sherti tujue nini inafanyika, nini kifanyike, na tunakielekeza kwenye serikali la jimbo ili tuhakikishe kwamba wana nini cha kufanya kwa ajili ya tarafa letu.
Na kwa hiyo manake kuna nini ambacho tunaweza tukazingatia, sababu hali ya sasa ya usalama kwenye eneo la Baraka kwa mfano imekuwa ni tatanishi sana. Hali hii kwenu nyinyi wabunge mmeichukulia?
Ndio, ni kama vile wewe umesema, nasi tunasikia hizo habari kwamba kuna mauaji ya kibari hapa na pale ya kujiamulia, na tuna idara zinazohusika na kutia usalama kama vile wanajeshi, na pia kuna kitengo kile cha wazalendo ambao wanaweza wakatusaidie kushika wale wahalifu. Sisi kazi yetu ni kwamba tutaelekeza habari hizo kwa uongozi wa jimbo ili katika vikao vya usalama wapate kuzungumzia na kuchukua hatua zinazostahili kwa kuhakikisha kwamba haya mauaji yamekwisha.
Jamii za tarafani Fizi zinaishi kwa siku hizi kama vile watu ambao hawaaminiani tena. Kuna nini ambacho unaweza kupeleka kama vile ujumbe?
Sisi kama wabunge tuna ujumbe mmoja tu wa kuitisha watu wawe na upendo, wawe umoja, kwa sababu ni kupitia umoja huo ndio tutakwenda kushindana na adui mvamizi wa nchi yetu. Kweli mvamizi anaweza akawe na mbinu zake na nguvu zake, lakini umoja wetu unamtisha, unamuogopesha, ili tuhakikishe kwamba tunapambana vilivyo na adui wanao tupiganisha katika nchi yetu. Ni sharti tu umoja, tuungane mkono kwa mkono na tupendane zaidi.
Katika buku la mahitaji ya wanabunge wa Fizi, tutegemee nini kuhusu hali ya barabara ambayo inasumbua kutoka Uvira kwenda Baraka na kuelekea maeneo mengine kupitia barabara ya taifa namba 5?
Hilo ni shida tunalolipigia debe kila siku kwenye bunge na tunalipigia debe kwenye uongozi wa jimbo ili wapate kuhakikisha kwamba Fizi na Uvira zimeunganishwa. Tuna barabara moja tu hiyo ya nambari 5. Kwa kweli ni barabara inayohusika na serikali kuu ya Kinshasa, lakini haizuii serikali ya jimbo kufanya mbinu zote ili kuhakikisha kwamba wameziba mashimo iliyopo ndani ya barabara hiyo, wamekarabati vilalo ambavyo vinapitisha magari. Aidha, katika eneo la Luanga wanaweza wakapitisha barabara huku juu kuhakikisha kwamba tumeacha bahari Tanganyika na barabara imepanda pale juu ili kuhakikisha kwamba gari zinaweza zikapita kwa usalama.
Tunashukuru sana.
Naam, tunaporejea kabisa kwenye taarifa zetu za habari na kile ambacho kinachoendelea, mimi naitwa ni Muteba na hao ni wabunge zetu, wabunge wetu wa Kongomani ambao wameweza kutanana ili waweze kutengeneza barabara, kujadiliana habari za zone ya Fizi kwa sababu iko nyuma sana, pamoja na hata na zone ya Uvira na huko Mwenga, Shabunda, kote kuko nyuma sana. Kwa hiyo waweze kutengeneza hizo barabara na maeneo mengine ili este yetu iwe salama. Mimi naitwa ni Muteba. Kama ni mara kwanza kabisa kusikiliza taarifa zetu hizi, endelea kujabone, endelea kusubscribe, like, comment. Lakini wewe ambaye uko kwenye maeneo za vita, uwe mzalendo, uwe raia, umerekodi matukio za M23, tutumie kwa namba hizi. Umerekodi matukio yote ambayo yanayopatikana, tutumie kwa nimero hii. Ukishatutumia zitafikia watu wengi. Tukutane tena panapo majaliwa. Mimi naitwa ni Muteba. Chao.